Chanzo. Na ukifuatilia ndoa nyingi, mahusiano mengi yanayokuja kuwa na utofauti ni kwamba upande mmoja ulikuwa unawekeza sana na upande wa pili ulikuwa uwekezi sana kwenye yale mahusiano. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kinakuja kusababisha yale mahusiano kuachana au wale watu kuachana, unakuta upande mmoja ulikuwa una wivu. Nikiwa na maana gani? Kwamba ni upande ambao ulikuwa unafuatilia sana, unauliza sana, lakini pia inawezekana ulikuwa ni upande ambao umegeuka kutoka kwenye mapenzi kuwa ni kero. Ulishawahi kuona kwamba una mpenzi sasa unasema haya sio mapenzi bali ni kero. Ikiwa na maana gani? Unataka kila anapokuwa akujulishe mimi niko wapi.